Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Ahmed, kwa kumalizia tu, kesho draw ya kupanga makundi ya kombe la shirikisho Afrika na klabu bingwa Afrika inapangwa. Mngependa kukutana na timu ya design gani?
Sisi kusema ukweli wa Mungu tunamtaka yeyote yale, kwa sababu tumetengeneza timu ambayo timu nyingine ndio zimekuwa na hofu na sisi. Hii leo hatuwezi kumhofia Al Ahly kwa sababu tumeshacheza naye mara 4. Al Ahly tumeshaongoza kundi yeye akiwepo. Kwa hiyo sio timu ambayo tunaihofia, tunaiheshimu kwa sababu ina mafanikio makubwa dhidi yetu mara 100, lakini hatuna mashaka nayo. Safari hii tungepata watu kutoka Morocco kidogo hapo, wakina Wydad hatujacheza nao hawa. Tungepata wale kwa ajili ya kwenda kupimana nao nguvu. Kwa hiyo sisi kundi letu tukiwekwa na Al Ahly, tukiwekwa na Mamelodi, tukiwekewa Petro, tukawekewa wanne wametimia yani yote 9 kwa Benjamin Mkapa.
Simba iko tayari.
9 kwa Benjamin Mkapa. Alafu kuna mmoja kati hapo atasinzia nyumbani kwake, tutamweka kidude, tunafuzu kwenda robo finali.
Okay.
Hatuna mashaka hata kidogo kaka. Watuwekee Al Ahly kundi letu, watuwekee Wydad kundi letu, watuwekee na Mamelodi kundi letu. Tuko tayari kaka.
Ahmed, na jirani amefuzu, unajua. Yuko makundi na kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho.
Mwanzoni ulisema hawezi kutoboa kwa safari imekwisha. Akaenda akapata ushindi ugenini kama ambavyo Simba anafanya.
Hatukumjua yule Mwarabu wake kama ni Mwarabu oya oya.
Sio mwarabu.
Tulijua Mwarabu serious kama wengine wengine, kumbe maskini Mungu ni hefu ya Morocco.
Kwa hiyo sio kipimo tosha kwako. Sio kipimo tosha.
Bado.
Na yeye unamwombea kukutana nani makundi?
Kikweli huko atajijua mwenyewe. Sisi kwa hapa tulikofika hivi sasa tunaiangalia sana safari yetu. Safari hii tunahitaji sana kuvuka hatua ya nusu finali, kuvuka hatua ya robo finali. Kwa hiyo akili yetu tunaiwaza sana Champions League, tuone kwamba tunavuka mafanikio ambayo tumeishia kwa muda wa miaka 4.
Kama mdau wa soka ukimwangalia mtaani unamuona na safari ndefu kwenye michuano ya kimataifa.
Anaweza kutoboa. Football ya Afrika imebadilika sana hivi sasa. Inategemea umejipanga vipi tu. Ile dominance ya watu inaanza kuondoka hivi sasa. Nani alijua kama Simba ingeweza kumfunga Al Ahly? Nani alijua kama Simba ingeweza kumfunga Orlando, kumfunga Kaizer? Na hii maana yake ni kwamba football ya Afrika imebadilika. Utawala wa timu moja wa mtu mmoja haupo tena. Nani alijua kama TP Mazembe angefungwa nyumbani kwao na Vipers ya Uganda? Kwa hiyo inategemea umejipangaje kwa siku hiyo, unafanya vizuri.
Ahmed, hapo hapo, unadhani hao majianti wa Afrika ambao tulikuwa tunawazoea kwamba wakija nyumbani wanachukua pointi, wakienda kwao wanachukua pointi, yaani hakuna unakosalimika. Ukicheza nyumbani hauna nafuu, ukicheza kwao hauna nafuu, unaweza kula tano nyumbani kwako. Nini ambacho kimebadilisha soka? Ni wale wapinzani wakubwa majianti wa Afrika wamedrop au uwekezaji umekuwa mkubwa kwa vilabu vingine?
Mimi nakumbuka wakati Mo anataka kuichukua Simba, alisema hatuwezi kushindana na Al Ahly. Wakati huo anasema budget ya Al Ahly ni bilioni 11, Simba ni bilioni 4. Kwa hiyo unaona kabisa gap hapo ni almost karibia bilioni 9. Huwezi kushindana na mtu kama huyo. Baada ya matajiri kuingia kwenye hivi vilabu kuboost kidogo budget, bado lakini huwezi kuifikia hata kidogo budget ya Al Ahly. Lakini at least unaweza ukaingia sokoni ukamchukua mtu kwa milioni 200, ukamchukua mtu kwa milioni 300, anakuja na kufanya kazi. Hii kidogo imeweza kusaidia na sisi huku viwango vyetu kupanda na kuweza kushindana na hao magiant.
Shukrani. Kwa upande wangu nimemaliza. Labda kama kuna kitu ambacho sijakuuliza ungependa kuzungumza wana Simba fahamu.
Wanasimba, kuna kitu kimoja. Simba Queens anarejea usiku wa leo.
Majira ya saa 9 alfajiri, saa 8 alfajiri, saa 8 usiku inakuwa Jumatano imeshaingia. Kwa hiyo mwana Simba ambaye ana mapenzi ya dhati na timu yake, basi tukutane pale uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Mwalimu Nyerere, tukawapokee mashujaa wetu Simba Queens. Umefanya jambo kubwa sana. Sio jambo dogo timu kushiriki Champions League. Champions League, ukizungumzia hatua ya makundi ya Champions League ni hatua kubwa sana, lakini Simba Queens wameweza kufanikiwa, wamecheza nusu finali, wamecheza mshindi wa tatu, wameshika nafasi ya 4 Afrika. Simba Queens ni timu bora ya 4 Afrika katika timu zaidi ya 1000 Afrika. Simba Queens imeshika nafasi ya 4. Kwa hiyo mwana Simba ambaye ana mapenzi na timu yake, tukutane pale uwanjani, tuwapokee malkia wetu, tuwapongeze, tuwaoneshe kwamba walichokifanya ni kikubwa na tuko nyuma yao.